Jana Udan Gang walisemaje?
Jana kaa kwanza, kaa kwanza.
Ngoja nikae maana kwa sijakaa. Bismillah.
Jana hapa ilikuwa sio mchezo, Febi.
Walisemaje Udan Gang?
Udan Gang wametoa mawazo yao, wamesema kwamba siku hizi mabradha wa Arusha hawakazi, hawapo kwenye misingi mabradha Arusha, yani hawakazi.
Arusha. Arusha mabrother wakati. Nilikuwa nasikiliza nikasema hivi Udan Gang wamefanya utafiti, wamegundua hadi Fido Vato wa kazi. Wakati nawaza ile clip ikapandishwa kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Fido akaona isiwe tabu, akacomment pale akasema tukikutana kitaani ndo tutajua kama hatukazi au vipi au vibana.
Yeah.
So tukaona isiwe tabu tumwambie kwenye off air vya off air vyake avilete onea kupitia Planet Bongo, atuambie kuhusiana na kile ambacho alikizungumza vijana na vile ambavyo alicomment. So tuko naye anatuambia.
Walichokizungumza kwamba sijui hicho wanachokizungumza wao bwana, kwanza ni waongo, sio kusema hawajawahi kukutana na mimi. Huo ni uongo. Mimi nishawahi kuwashika siku moja pale studio, waambie nyewe wapige makwenzi nyewe, wakaomba msamaha. Kwa hiyo kwanza hiyo kusema hawajawahi kukutana na mimi ni uongo. Washakutana na mimi face to face, wakanya ndoo nzima. Mimi sipendagi maneno maneno. Ukiniambia mimi sijakaza, mimi ningekukuta street ndo tuna solve kimeni, tuna chap. Hizo ndo hip hop zetu. Huwezi kuniambia unanidisi kwenye track, yani track tu. Wewe ukinimention my name, tukikutana tuoneshane sasa. Mimi sina bifu za kwenye nyama.
Wewe hauchukulii maneno ya kwenye muziki kama maneno ya kawaida, unayaheshimu.
Jina langu mimi nimelitengeneza kwa njia ngumu sana, jomba. Ni kwa damu na kusweti. Kwa hiyo unapolitaja uhakikishe utamwagika damu na utasweti.
Jana walisema kwamba vita na Fido Vato hatuviwezi kwa sababu brother ametushinda kila kitu, ametushinda nguvu, ametushinda connection, ametushinda uwezo. Lakini sisi tunajaribu tu kumesha jina la brother afu inakuwa noma. Uone.
Mimi hata sio mind yani, kwa sababu yani hawaniambii kitu chochote, kwa sababu kuwachapa na wachapa kila siku. Hawaniambii kitu chochote. Kwa hiyo mimi hata siwajali wanachofanya, wao wafanye, hata wakimention nini na visamee, ni vipanya, ni vitoto.
Kwa hiyo ile hii ambayo wanasema hawapati support kutoka kwa mabrother wa Arusha, we kama brother miongoni mwa legends kabisa ambao game inakuheshimu Fido, una kipi cha kusema? Maana wadogo zako wanalalamika kwamba hawasapotiwi na mabrother, na ikija situation kama ile, unajua jana watu wengi wameshtuka, Fido ka comment hivyo, unajua atawanasa makofi ya watoto kweli.
Sio piki. Sio piki ya machali. Mimi sina, mimi napigana na pesa. Nataka mahela, unajua mahela nitakuwa na mahela. Sema wakiingia kwenye 18 wanajua. Unajua, tuseme unajua mimi nikiingia hata kwenye show yoyote backstage, mashetani yangu akikuona time yoyote nikiraruka na raruka na wewe. Kwa hiyo mimi simtafutaji mtu. Sema ninapokuwa kokote ninapokukuta basi umenikuta. Kwa hiyo lakini sina muda wa kutafuta. Lakini kama ningekuja kwenye show ya mtu kwenye backstage sehemu nikukuta ndo tutajua.
Aha, kwa vile ni vipanya wa Udan sasa hao ni vipanya kwa Fido Vato.
Of course, yes.
Yeye ndo kasema by the way. Sasa Fido, vipi kuhusiana na madogo wanalalamika kwamba ninyi mabigi hamtoi support, tukazie hapo kwa sababu madogo wanataka support kutoka kwenu.
Kwa hiyo mzee wangu vipi kuhusiana na kwa support ya machali? Maana wanakuhofia sana na wanatamani support yako.
Sasa waliposema kwa support walisema kwamba wanatamani support gani? Support ipi hiyo? Hivyo ndio explain yeye vizuri. Sababu hata nyie kwa ita hapo radio mmewapa support. Mnawapiga ngoma yao nini?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wao wanahitaji support ipi labda?
Unajua kuna ile tagi tu.
Kuna support nyingi, kuna support za Puff Daddy, za P Diddy. Sasa support ipi?
Wanahitaji support tu ya connection ya Fido Vato kuwapeleka katika njia ambazo wewe tayari ushafika ili na wao wasogee.
Baba Fido Vato sio nani? Nani yule tajiri wa Wasafi? Nani yule Mkubwa Fella au sijui nani? Fido Vato ni msanii tu. Siwezi mpeleka mahala mtu wowote. Mopali nimepiga naye kazi fresh. Inasikika. Wao kama wanataka kazi waongee kwamba tunataka kazi. Hakuna mtu anaweza kupa support usahau wa hela hujafanya kazi. Leo support ipi wao wanataka, wanaongelea ipi? Au mabraza hawajakaza vipi yani? Maisha gani ambayo hatujakaza? Sisi hatutembei na miguu. Tuna mandifinga yetu, tuna mabike, tuna manyumba yetu, tuna mahela yetu, hatujakaza vipi?
Wanasema kwamba mabrother wengi wa Arusha wametoka kwenye misingi. Mimi binafsi nakuona upo kwenye misingi. Mimi ukiniuliza mimi. Lakini wao wanasema mabrother wengi wa Arusha wametoka kwenye misingi ya hip hop. Ni wapo wapo tu siku hizi.
Nakusema yupi ambaye yuko kwenye misingi sasa?
Hakumention yupi yupo kwenye misingi, alisema wengi, lakini mimi binafsi nakuona wewe upo kwenye misingi. Sasa na wewe unaonaje kwanza hiyo kauli dhidi ya watu mabrother wengine ambao wamekuzunguka, ukitazama kauli yao na namna ambavyo watu wanavyoishi sasa hivi?
Sasa kama mabraza gani? Mimi mabraza wote naona wako fresh, kina Mo Plus, kina JCB wako na duka zao wanafanya mambo yao. Misingi ipi sasa? Hii maanake ujanja unajua ni kupiga hela. Hiyo ndo misingi ya maisha ili uweze kufanya foundation, hiyo ndo misingi. Sasa wao ile misingi yao wanaosema hiyo, wao waoneshe misingi zaidi ya kupiga piwa. Kwa hiyo wanataka na sisi tutoke misingi huko tukanywe nao piwa.
Ah, sio kweli.
Tuna familia mjomba, tunakaa home, tuna watoto tunawasomesha ma international school huko ma Constantine. Anajua school fees ya Constantine ya mtoto wangu wa miezi mitatu milioni 10. Alafu ananiambia sijakaza. Ndio maana nikimshika street na mkofo kofo.
Watu wakikutana street huko ni hatari Arusha. Kofo, kofo.
Umesema piwa ni nini?
Ni zile pombe za kienyeji zile za Arusha.
Inaitwa piwa.
Inaitwa piwa, eh.
Anyway, that was Fido Vato kwenye off air hapa Planet Bongo, kafunguka na kusema kwamba yeye anakaza na hao madogo wakikutana nao mtaani anything can happen. Mi naweza nikasema kisitokee chochote.
Yeah, of course, yes,
Aingie tu booth rekodi ya prove wrong vijana kwamba sikilizeni, misingi mnaosema nimetoka ndo hii ninaoifanya ama ni misingi gani hiyo, ita make sense.
Mkubwa nadhani pia tumuombe kwa sababu unajua hili liende kama ombi kwa Fido Vato.
Oh yeah.
Tunatamani sana kuiona Arusha ikiwa na ile unity. Ushaelewa? Ah, vijana hawa kwanza wamekiri kwamba hawawezi kubattle na Fido Vato katika level yoyote ile. Wao wanatamani baro iwe katika muziki na Fido ameweka wazi kwamba atamani kuona anachanwa kwa sababu jina lake amelitengeneza kwa muda mrefu sana. So kama unaweza ukamove bila kumention yeye, inawezekana ikawa ni bora. Hiyo ndo eneo ambalo watu wana Udan Gang na Fido nadhani wanaweza wanapishana.
Wanapishana hapo.
Yani Fido anatamani fanyeni mambo yenu msinitaje. Na wale wanaona sasa si ni baro brother, mmetufundisha wenyewe inabidi tuchane na nini. Kona ili eneo likikaa sawa ili hapata kuwa pana shida kati ya Fido Vato na Udan Gang.
Udan Gang. Kuto kumtaja haiwezekani.
Na
Yaani Fido akubali tu.
kweli?
Kuto kumtaja. Professor Jay anatajwa mpaka kesho. Yaani as long as wewe ni ulikuwa mwanzo kuliko wao na wamesoma darasa kupitia wewe, utatajwa tu.
Sasa kwa nini mnanitaja mnanichukua? Sijakaza yani unajua yani hiyo.
Ingia booth record.
Kweli?
Basi. Kaonyesha kwamba madogo sikilizeni, naona mmenipanda kichwani, sawa mnanitaja mnanipanda kichwani, lakini hiki ndo nachokifanya.
Lakini asichanane nao kwa sababu mimi sitaki Fido achanane na Udan Gang, mimi sitaki.
Asichanane nao. Asichanane nao. Arekodi tu vitu vyake, aonyeshe misingi kwamba sikilizeni, mliteleza pale kusema sisi hatujakaza.
Kwa hiyo achie mawe.
Kazi achie mawe. Madogo anamwamsha bro, like bro fanya kazi. Unafikiri wanataka bato za hivyo? Wala. Wanamkumbusha tu bigi bigi, ingia studio rekodi. Ukiwa kama mtu ambaye tunakutizama like since way back, unafanya poa, hip hop yetu ya Arusha ilikuwa mikononi mwako. Why? Where are you? Ingia rekodi, achia kazi.
Mkubwa anasema sasa hivi ana vitu vingi, ana familia, ada analipa milioni 10 kwa ndani ya miezi mitatu.
It's 15.
Sasa inabidi apambane, maana misingi ni kupiga hela, ana magari, ana mabaiki yake nini, maisha yanaendelea kama kawaida. Fido Vato.
Fresh. Mbona Mwana FA ni waziri na katoa kazi?
Hata Fido anaziachia baadhi ya kazi zake, anaziachia. Na speaking of Fido ku release kazi, ana kazi na AY. Umemtaja FA, umenikumbusha. Ana kazi na AY, inafanyiwa mixing na mastering Bongo Records.
Aiwa. Oh.
Na mwezi ujao na Kutunako watakuwa katika tour ya albamu yao. Kwa hiyo Fido tutakuwa naye hapa.
It is what it is.
Mwezi ujao tutakuwa na Fido Vato, tutazungumza naye vitu vingi sana siku hiyo. Kwa sababu ya siku ndio tutabidi tunganze, tujue nini kinaendelea. Mablaza watakuwa wengi. Na Kutunako ndo mablaza wenyewe ujue hao.
Wachuga.
Mablaza wa Chuga.
Anyway,